Nashukuru sana mtangazaji. Tunapoongelea maadili, kwanza kabisa tafsiri ya maadili, maadili ni jumla ya maisha. Is the way of life. Jumla ya maisha ya mwanadamu yote, kwa maana ya yako maeneo matatu tunayomwangalia mwanadamu kimaadili. Moja ni tabia na mwenendo, mbili ni usemi, tatu mavazi. Kwa hiyo hayo mambo matatu ukitaka kuyaangalia yote yanahusisha maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo maadili ni jumla ya maisha.
Na tuanze kwa kufahamu pia taasisi mnajihusisha na nini hasa?
Sisi kama ELO, Economic Liberation Organization, tunajihusisha na masuala ya kuinua uchumi kwa maana ya kuwahamasisha vijana kuweza kufanya mambo mbalimbali yanayoweza kuwaletea uchumi mzuri, lakini pia kuwahamasisha zaidi waingie kwenye kilimo, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo na kilimo kwa kweli ndio msingi wa uchumi wetu sisi kama taifa. Kwa hiyo tunawahamasisha vijana waingie kwenye uchumi, wasidharau kazi ya uchumi na kuona labda ni ya wazee na watu waliokosa matumaini. Kwa kweli uchumi wetu unajengwa na kilimo.
Sawa, wakati mnajihusisha zaidi na vijana kuwainua kiuchumi, moja ya changamoto ambayo inaendelea kutajwa ama kuzungumziwa ni kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kwa upande wa vijana. Pengine nini inachangia hasa?
Mmomonyoko wa maadili kwa kweli kwa upande wa vijana ziko sababu nyingi zinazochangia kuwepo kwa mmomonyoko wa maadili. Na kama nilivyotangulia kusema awali kwamba kipimo cha maadili kipo katika maeneo matatu: tabia na mwenendo wa mtu, usemi wake na mavazi. Yaani ili tuweze kumjua huyu Daniel Mwangili, mimi sasa najitolea mfano, ana maadili kiasi gani? Tunamwangalia kwenye hayo maeneo matatu. Tunamwangalia tabia yake na mwenendo wake, tunamwangalia usemi wake, tunaangalia pia mavazi. Tabia na mwenendo, vile anavyoenenda kwenye jamii, anaheshimu sheria za nchi, anajihusisha vipi katika yale mambo yanayotakiwa kwenye jamii, anaenenda vipi. Kwa hiyo tabia na mwenendo ni kipimo kimojawapo. Sasa moja ya sababu za mmomonyoko wa maadili kwa vijana kwa kweli ziko nyingi, lakini naweza kusema kwamba kizazi kilichopita kwa maana ya wazee wetu wana sehemu fulani waliochangia kwa namna moja au nyingine vijana kumomonyoka kimaadili. Kwa sababu kisaikolojia, kuna mwanasaikolojia mmoja aliwahi kusema mtoto anazaliwa akiwa vizuri, lakini mazingira yanambadilisha. Kwa hiyo vile nilivyo mimi leo ni matokeo ya maisha ya wazee wetu walioishi kule. Vile ulivyo wewe ni matokeo ya maisha ya wazee wako walivyoishi kule. Kwa hiyo wana sehemu fulani ya kuchangia aidha kumomonyoka kwa maadili kimaadili wewe au kuwa vizuri kimaadili. Kwa hiyo malezi ni moja ya sababu kubwa sana ya mmomonyoko wa maadili.
Pengine nani anapaswa kubeba lawama katika hili? Wazee wetu, wazazi ama jamii kwa ujumla?
Kwa kweli niseme tu jamii kwa ujumla, kwa sababu mtoto anapozaliwa hawi wa mzazi, anakuwa wa jamii. Mzazi ana sehemu yake kimalezi, lakini pia jamii inayo sehemu yake kimalezi kwa mtoto huyo huyo ambaye pengine sio wa kumzaa. Kwa sababu mtoto anapotoka nyumbani anakwenda shule, anapokwenda shule, anapotoka shule anakwenda kwenye jamii, anakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo jamii kwa ujumla inapaswa kubeba mzigo wa lawama kwa juu ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana.
Wakati jamii tunaibebesha lawama, unadhani kipi ambacho kinapaswa kufanyika?
Kwanza jamii ijitambue kwamba ina wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha ya kwamba inalinda maadili yetu ya Kitanzania. Na changamoto kubwa tulionayo sisi kama taifa ni kizazi tulichonacho sasa hakitambui haswa msingi wa mila na desturi zetu, msingi wa namna ambavyo tunatakiwa kuishi kama Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu tumepata mapokeo mengi ya kiumagharibi ambayo yameathiri kwa kiasi kikubwa sana kizazi cha sasa. Kwa hiyo ule msukumo wa kusimamia kile ambacho ndiyo cha kwetu umekufa. Sasa kwa sababu umekufa, ndio maana mmomonyoko wa maadili unatokea. Kinachotakiwa kufanyika sasa ni watu kurudi kwenye misingi yetu. Tutambue sisi kama Watanzania na Waafrika misingi yetu kimaadili ni ipi, alafu tuishi ile misingi. Tukiishi tutarudi kwenye mstari wa kimaadili.
Mkiwa ni taasisi, mchango wenu ni upi katika hili?
Sisi tunajitahidi kwanza kabisa, tunaamini kwamba maadili mtu anaanza kuelimishwa au kupewa akiwa mtoto mdogo. Kuna msemo unasema Kiswahili, samaki mkunje angali mbichi, akisha kauka ukimkunja atavunjika. Sasa tunajitahidi sana kuwaambia wazazi kwamba hatima ya kizazi kijacho kiko mikononi mwetu. Sisi ndio tunaweza kushape, yani tunaweza kutengeneza kizazi kijacho kwa namna tunavyotaka sisi. Tukitaka kizazi kijacho kiwe hakina maadili, sisi ndio tunaamua. Tukitaka kizazi kijacho kiwe na maadili, sisi ndio waamuzi wa maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo wazazi tunaongea nao na kuwahamasisha kwamba tunao wajibu wa kuwaelekeza watoto wetu namna gani bora ya kuishi. Wafundishwe watoto mambo ya kimaadili, waelekezwe mambo ya kimaadili, wasimamiwe, wahakikishe ya kwamba wanafuata yale ambayo yanatakiwa.
Na mnapowaambia wazazi, kuna matokeo yoyote ambayo mnayaona ya mabadiliko ama hali bado iko vile vile?
Kwa kweli, kwa sehemu nikiri kwamba mabadiliko yapo kwa maana ya kwamba wako wazazi wanaoyapokea haya mambo katika namna chanya na wanayafanyia kazi, na wako wazazi ambao hawayapokei kabisa, na hii inatokana pia na malezi waliowahi kuyapata. Unajua, kama uliwahi kupata mwanga na mwongozo wa kimaadili, ukisikia sikia utapata kumbusho moyoni kwamba kweli natakiwa nirudi kule nilikofundishwa na wazazi. Sasa tuna wazazi wengi ambao kwa kweli wazazi wao wengine, yani wazazi wa leo, wazazi wao walishaharibika kimaadili. Kwa hiyo na wenyewe wanapita kwenye ile ile njia na inakuwa kazi sana kubadilika.
Na mnapogundua kwamba imekuwa kazi kubadilika, nguvu zenu hapa mnaziweka wapi?
Ni kuendelea tu kuwapa elimu, lakini pia kuwasisitiza kwamba sisi ni Waafrika na kama Watanzania au Waafrika tunayo namna yetu ya maisha ambayo tunatakiwa kuishi, na kama wazazi, kama Waafrika, kama Watanzania ni vizuri muifuate. Kwa hiyo tunapoongea na hiyo, tunaamini kuna wakati watabadilika.
Mbali na kuongea na wazazi peke yake, je, vijana pia na wao mmekuwa mkiwaambia kuhusiana na hili ama mmejikita tu kwa upande wa wazazi?
Tunaongea pia na vijana, tunaongea na vijana wa makundi mbalimbali, lakini sio vijana tu, na watoto pia tunaongea nao kwa maana ya kuona namna gani tunaweza kuwasaidia kielimu kuhusu maadili,